Yale mavazi ambayo ni ya thamani unayoyavaa wewe, basi na yule mwanamke na yeye umnunulie mavazi ya thamani. Sio mwanamke anahangaika na vijinguo vimechanika, vimechoka. Hata siku ukimwambia mke wangu leo naomba tukatembelee familia nyumbani, jitayarishe tutoke, mwanamke yule maskini hana nguo ya kufanya nini, ya kuvaa. Shekhe, wajua mwanamke ni kama mtoto, si watukani ya jamaa, lakini mwanamke ni kama mtoto katika kuhudumiwa. Yule mtoto wewe muangalie, kuna mavazi ambayo ametengewa ya kuchezea na kuna mavazi ambayo yamewekwa ni ya safari au ya jambo ambalo kwamba linakwenda kufanyika, linakuja wageni mbalimbali. Ni kweli sio kweli? Na yule mwanamke pia anatakiwa awe na nguo zake za pale ndani ya nyumba, kupika, kufanya maandalizi yake, kufanya usafi. Lakini siku ambayo anatoka, akiingia pale kwenye dressing table, taulatu tajmil, akivipiga vile vyombo mpaka we mwenyewe ukitembea na yule mwanamke unakuwa na wasiwasi, nitaibiwa nini hapa? Hebu pita huku mbele twende hapa. Lakini leo mwanamke amevaa madera yamechoka, akitoka mwenyewe amejimaliza, amejipamba kwenye dressing table, akija mbele yako pale, sasa ndio umevaa nini hivi? Na yeye mwenyewe anaona ndio kamaliza kwenye sanduku, kila nguo ameiona haifai, hiyo ndio inafaa. Sasa alaumiwe nani? Wakulaumiwa ni wewe. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema wataksuha idha ktasaita, na umvishe huyo mwanamke pindi wewe unapovaa. Yani mavazi ya thamani pia na yeye anatakiwa ayavae.